Kwenye video yangu ya dini ya Kikristo ndio inayomiliki serikali, kuna sehemu niliwaambia hivi. Kuna sehemu hapa Dar es Salaam niliwahi kwenda, nikakuta ile sehemu ina makanisa zaidi ya 20 ila ina shule moja tu. Sasa kwenye hiyo sentensi kuna rafiki yangu ameshare na mimi kitu ambacho tafsiri yake kwa hakika huku duniani watu wanapambana kutupumbaza sisi wa Afrika kwa gharama kubwa sana. Kwa sababu hawa watu wasipotupumbaza maisha yao hayawezi kwenda. Yaani hawa watu, yani iko hivi, wazungu na Waarabu wanarithishana hii mikakati ya kutupumbaza sisi ili maisha yao yaende. Yaani ni kizazi na kizazi wanakumbushana kwamba hakikisha una promote hichi kwa Afrika ili maisha yetu sisi Waarabu au wazungu yaende. Nitakuthibitishia, mimi siongeagi sana. Kwanza nataka niwakumbushe watu. Mimi nilikokulia, nilikozaliwa na kukulia kule Moshi, sehemu niliyokulia kuna kanisa moja tu. Lakini kipindi naondoka kulikuwa na vuguvugu la haya makanisa kampuni haya nayo ndio yanaingia ingia. Sijui sasa hivi yameongezeka kiasi gani. Lakini kipindi cha ukuaji wangu kulikuwa na kanisa moja tu Katoliki. Halafu kulikuwa na shule za kutosha ya serikali, ya private ya Wakatoliki, nyingine ya serikali, nyingine ikaongezeka pale. Kwa hiyo kulikuwa na shule za kutosha. Kwa kifupi naweza nikasema kulikuwa na shule nyingi kuliko makanisa. Kingine, mimi binafsi naongea na wewe, sikwenda shule kwa sababu nilipenda shule. Hapana. Bali jamii yangu niliyozaliwa, narudia tena, jamii yangu niliyozaliwa ndiyo iliyosababisha mimi nikaenda shule. Kwa hiyo siwezi kukudanganya kwamba nilikuwa genius sana kuipenda shule, nilikuwa na akili sana, hapana, no. Sasa tugeuze kidogo, wazazi wangu hawa hawa ambao wamenizaa na wakanilelea katika jamii walionilelea, wangekutana katika jamii ambayo haithamini shule, moja kwa moja nisingeenda shule. Lazima tukubaliane na hicho kitu, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa sitaki shule, lakini kwa pressure ya jamii ikabidi niende shule. Angalia hapo. Na kuna siku niwaambie tu kweli ndugu zangu, kuna siku na njaa sana na ma stress kama yote, niko Dar es Salaam, mama akanipigia simu. Huku tunapiga story kwa sababu mama alikuwa ana tabia kunipigia simu na kunikumbusha ni namna gani wenzangu wameniacha kimaendeleo. Atakutajia fulani kashaoa, wewe bado, unajua mama wa shamba, wewe unasubiri nini? Hajui madhila tunayopitia huku mjini. Sasa katika kuongea nikamwambia mama, sijui ningekuwa mtu aina gani nisingeenda shule. Kumbuka namwambia hiyo sentensi, sina kazi na siku tatu siku nne sijala, lakini bado matatizo ninayoyapitia nayaona sio matatizo kulingana na matatizo yanayopitia wenzangu ambao hawajui dunia inaendeshwa vipi. Kwa sababu tofauti ya mimi na marafiki zangu ni kwamba mimi naishi duniani, wenzangu wanaishi Dar es Salaam. That's the big problem. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya mtu anayeishi duniani na mtu anayeishi Dar es Salaam. Anayeishi Dar es Salaam anaiona dunia ni kubwa sana, na anayeishi duniani anaiona dunia ni ndogo sana. That's the big difference. Unapiga story na mtu, huyo mtu hana kazi, alafu anakuambia sijui mke wangu ana mimba, natakiwa nitafute hela hii sijui nipeleke hospitalini, natakiwa nitafute hela hii nipeleke sijui kodi ya nyumba. Unajiuliza, huyu mtu huyu si anaweza akapigwa na akagongwa na gari akiongea mwenyewe kweli huyu? Yaani kuna vitu ambavyo marafiki zangu walikuwa wanashare na mimi, nikajua hakika wanao operate wamefanikiwa sana. Mimi nimeanza kufundishwa mahusiano shuleni darasa la 7. Na hii elimu ya mahusiano sio kama nilikuwa napewa mimi, walikuwa wanapewa watoto wa kike, kwa sababu kipindi hicho tunamaliza la 7 2000. Kumbuka, naamini sasa hivi kuna wamama ni mabibi kabisa ambao nilimaliza lao la 7. Mimi hata huko tatu siende. Sasa mwalimu akawa anawaambia wale watoto wa kike, usikubali kuanzisha mahusiano na mwanaume ambaye kiuchumi hajajitengeneza. Just imagine kauli kama hiyo unaipata ukiwa darasa la 7 hata hujabalehe. Kwani usitembee nayo kwamba maisha ni uchumi? Alafu unakuja duniani unaambiwa maisha sijui beautiful love. Yaani ndugu zangu, nisiwachoshe sana. Cha kwanza kabisa ambacho rafiki yangu ameshare na mimi ambacho kihalisi ndicho kinachoendeshaga maisha yangu ni huu ujumbe hapa. Naomba niufafanue huu ujumbe kwa mtu ambaye haelewi. No one is going to give you the education you need to overthrow them.
Hakuna atakayekupa elimu ya kweli ambayo itakusaidia kumtoa pale alipo. Au tutumie lugha nyepesi, hakuna wa kukupa elimu ya kweli ya kukupa ukombozi wa kweli, kujitegemea kikweli kweli. Katika mazungumzo yangu nimewahi kuambia huwa sipatagi kazi kwa sababu wanaotoa kazi huwa wanaogopa ufahamu wangu ni mkubwa. Nimeshawaambia mara kibao kwamba sehemu nyingi za kazi, vibarua vya kawaida tu, mtu akishajua level yako ya elimu anaona wewe unaweza ukapindua au ukaiba ukaondoka. You see? Kwa hiyo inaendana na hii sentence ya huyu mama amesema, no one is going to give you the education you need to overthrow them. Dunia inapenda wajinga. Nobody is going to teach you your true history. Hapa ndipo kila siku naimbaga na nyie, nagombana na nyie. Ukweli wa Nyerere nimekuja kuujua peke yangu. Nimesoma mpaka darasa la 12 nikadanganywa Nyerere alifeli. No one, nobody is going to teach you your true history. Teaching you your true hero, kukufundisha wewe mashujaa wako wa kweli kama Nyerere wetu. No, if they know that knowledge will help set you free. Ukiipata hiyo elimu ya kweli itakuweka huru. Nataka niwaambie kitu kimoja. Moja ya kitu ambacho namshukuru Mungu. Ndugu zangu, mimi kanisani naenda. Kanisani bado naenda japokuwa hao Wakristo nagombana nao, lakini kanisani mimi naenda kwa sababu ameshanifundisha utoaji, sadaka natoaga, ila fungu la kumi ndio si fungu la kumi nawapaga watu ambao nawakuta mtandaoni, mtu hana viungo anakuomba hela kula hivyo. Sasa huyu mama aliyesema haya maneno ni mama ambaye historia yake ni very complicated. Nenda mtandaoni isome. Ni mtu ambaye amepitia magumu mengi sana. Lakini kwa kifupi, huu msemo wa huyu mama ndio unaoendesha maisha yangu. Kwanza nimeshajua elimu ya kweli ya mkombozi wa mwanadamu huwezi kuipata darasani. Sawa, hii ni elimu ambayo inatakiwa upambane kuitafuta. Na nchi ambazo zinafundisha raia wao elimu ya kweli ya ukombozi wa nchi yao ndizo zinazoiongoza dunia kwa sasa. Hivi bado una akili kwamba, yani bado umeshikiliwa akili yako kwamba Amerika ndo anaiongoza dunia? Kweli kabisa. Waamerika wanatafuta wawekezaji kama vile Tanzania inavyotafuta wawekezaji. Prince wa Saudi Arabia, huyu Crown Prince wa Saudi Arabia ameenda kuwekeza shilingi ngapi Marekani? Dola bilioni 800 ambazo ameahidi zitakwenda zitafika dola trilioni 1. Kipindi cha Joe Biden, huyu prince alikuwa anaelewana na Joe Biden? Hapana. Iweje leo hii aelewane na Trump? Pesa ina nguvu. Kwa kifupi watu watanijibu hivyo. Na Marekani ana njaa. Na Marekani haitawali tena dunia. Na Marekani haiwezi kumtishia tena mtu yeyote kwa jambo ambalo analitaka yeye, bali inabidi aombe. Si ndio? Yaani tuunganishe doti. Kipindi cha Joe Biden huyu bwana alikuwa haelewani na Joe Biden. Kaingia Trump, Trump ana shida na hela. Dunia imeshabadilika. Unajua dunia yetu sasa hivi inaitwaje? Hii sio ile ya unilateral, eh? Hii ni multilateral. Maneno hayo wanaojua masuala ya dunia inavyoendeshwa wanaelewa maana yake. Sasa ndugu zangu, huyu rafiki yangu kuna vitu vizito sana ameshare na mimi ambavyo ni lazima tushare wote kwa sababu tunajiandaa na katiba mpya. Kwanza, sifa za mataifa yanayoiendesha nchi zao, yani sifa za mataifa yanayoiendesha dunia kwa sasa ni kwamba uchumi wa hizo nchi zao unaendeshwa na raia wao wote. Unajua hivi kwa nini wakina BBC hawawezi kukuambia kwa nini uchumi wa Urusi haukuyumba? Kwa nini wakina BBC hawawezi kukuambia hicho kitu? Nikupe sababu kwa nini uchumi wa Urusi haukuyumba. Kwa sababu uchumi wa Urusi unaendeshwa na wananchi wa Urusi na sio kikundi cha watu ndani ya Urusi kinachoitwa wawekezaji. Au kwa kifupi napendaga kutumia sentensi nyepesi, uchumi wa Urusi unaendeshwa na JKT yao. Kwa sababu JKT ya Urusi ni Warusi wote. Warusi walivyowekewa vikwazo ni akina nani waliondoka kule Urusi? Sijui Coca-Cola, sijui McDonald, sijui Pepsi, sijui Netflix. Hivyo vitu vinaweza vikayumbisha uchumi kweli? Hebu tengeneza picha, mafuta ya Urusi, gesi ya Urusi ingekuwa inaendeshwa na wawekezaji, Urusi ingekuwa hali gani saa hizi? Nenda China. Anayeendesha uchumi wa China nani? Ni watu wote bilioni 1 plus ndio wanaoendesha uchumi wa China. Ndio maana Alibaba alivyojifanya kutoa mawazo ya kibepari wao waweze kupata pesa tu, serikali ilimkata kichwa. Sio ilimuua, hapana, ilipunguza utajiri wake katika level ambayo hatari vibaya mno.
Yaani kama sio serikali ya China kumuingilia Alibaba, Alibaba ungekuta ni trilionea leo hii siku nyingi sana. Alafu nikiwaambiaga watu hicho kitu huwa hamunielewagi. Yaani hivi China ingekuwa inajiendesha kibepari, kuwa trilionea pale China ni kazi kwa mtu ambaye anajua biashara. Mo Dewji ndio bilionea US dollar kwa Afrika Mashariki. Kwa nini amepata huo ubilionea US dollar kwa Afrika Mashariki kirahisi hivyo? Kwa sababu ana Watanzania milioni 60 plus. Akijazia na kina Rwanda, kina Burundi, kina Malawi na kina Kenya huko. Yaani mi kazi yangu, unajua sometimes naongeaga na watu ambao kidogo akili yao ni nzito sana kuelewa. Ndio maana sometimes na react mpaka kwenye comments ambazo mnanitumia. Hasa iko hivi wa Tanzania. Huyu bwana amenitumia picha nyingine hii hapa. Hao watu unaowaona hapo, utajiri wao ni sawasawa na zaidi ya 90% ya raia wa Marekani ukusanya utajiri wao. Sijui nimeeleweka. Yaani hicho kikundi cha watu 8 hapo, kitu kama sikosei, ukikusanya utajiri wao ni zaidi ya 90% ya utajiri wa raia wa Marekani. Uongo kweli? Hivi ukiifunga Google pale Marekani, ukaifunga Apple, ukaifunga Nvidia, ukafunga Tesla, ukafunga Amazon, ukafunga Facebook, Instagram, WhatsApp, hivi Marekani inabakiwa na nini? Ukitoa hivyo vitu, yaani vimehama Marekani, vimeenda China na Urusi, au vimehamia Ulaya, Marekani itabakiwa na kitu gani kingine? Kwa sababu hivyo vitu nilivyokutajia ndio vinaendesha mpaka military industry complex ya Marekani. Yaani ile idara ya kijeshi ya kijasusi ya Marekani inaendeshwa na hivyo vitu nilivyokutajia. Watu 9 sijui 8 waiendeshe Marekani. Ni hatari sana kwa mustakabali wa nchi. Ndio maana watu wanashangaa, juzi tu Elon Musk alikuwa anatukanana na Trump, lakini bado juzi hiyo hiyo tunamwona bado Elon Musk anapiga selfie ndani ya ikulu ya Marekani. Mwanamfalme alivyokuwa Marekani kuleta huo uwekezaji wake wa bilioni 600, hamjamuona Elon Musk anakula chakula ikulu ya Marekani tena, japokuwa walikuwa wanatukanana na masuala ya Epstein file. Jiulize, hatuhitaji mfumo wa kiuchumi kama wa Marekani katika nchi yetu ya Tanzania. Kikundi fulani cha watu kinaamua bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya nyama, bei ya we, ni very dangerous. Dunia inatoka huko. Kuna somo kubwa sana la kujifunza kwa Marekani na China. Nchi ya Marekani inaendeshwa na kikundi cha watu wewe. Hatuhitaji hiyo staili ya maisha. Sasa huyo rafiki yangu baada ya kunipa hizi picha mbili, akanifundisha kitu kwamba akaniambia, we bwana, we umekulia sehemu ambapo dini ilikuwa haina thamani sana kama elimu. Yaani wewe ulijazwa elimu zaidi, ndio maana unajitambua. Sasa ulishawahi kujiuliza uwekezaji mwingi wa wazungu na Waarabu Afrika umelenga kwenye vitu gani? Huyu jamaa ndo kaniua kabisa. Umelenga kwenye dini ambayo hiyo dini ni Ukristo na Uislamu. Kuna misikiti mingapi inajengwa na akina Saudia hapa nchini kwetu? Kuna makanisa mangapi yanafadhiliwa, yani ujenzi wake unafadhiliwa na watu wa nje, yani huko kutoka huko Ulaya na Marekani. Unajua huyu jamaa kwa hakika aliniamsha kweli kweli usingizini. Nianze kwenye research nyingine. Yaani huyu prince wa Saudia anapeleka uwekezaji wa bilioni 600 Marekani. Lakini the very same people wakija huku wanatujengea misikiti tu na makanisa. Nikwambie kitu Afrika, ukombozi wa kweli huwezi kupewa, kwa sababu ukipewa ukombozi wa kweli utatawalika vipi? Yaani lazima tujiulize. Bakhresa hawezi kukusaidia katika level ambayo utakuja kumpindua katika, yani lazima tuulizane masuala ya kweli. Hata China iliyojengwa na Marekani kuna level ilifika ikabidi gombane na Marekani ili kukua kikweli kweli. Uongo kweli? Yaani ni kama mtoto mdogo ambaye anajifunza kutembea kwa kutumia gari, lakini ili awe ameweza kutembea kikweli kweli lazima alitupe gari au agombane na gari kwa kifupi, ili atembee mwenyewe. Sasa yaani ni kitu gani nawaleta kwenye kichwa chenu? Ndugu zangu, mafanikio ya kweli ya bara letu la Afrika ni lazima tugombane na wazungu na Waarabu. Yaani natumia neno la wazi, lazima tugombane. Lazima tunavyokuwa na mambo yetu kama yetu tuambie hapa hapana. Afrika Kusini na Marekani hawaelewani. Unajua chanzo kikuu kabisa cha Afrika Kusini na Marekani kutokuelewana Sera ya kiuchumi ya Afrika Kusini kwa sasa ni kuwabeba wakulima weusi. Sasa wakati unawabeba hao wakulima weusi, inabidi upunguze nguvu ya wakulima weupe, yani wakulima wazungu, ambao wao wakulima wazungu kisheria walimilikishwa ardhi ya Afrika Kusini wakati Nelson Mandela anasainiwa uhuru wa Afrika Kusini. Juzi 94 hata mimi nishazaliwa. Unafikiri hii saini ambayo Mandela alisaini kwamba uchumi wa Afrika Kusini utaendeshwa na wazungu na Waafrika watakuwa ni viongozi tu, wafikiri Nyerere hakusainiwa hiyo kitu? Tafuta speech za Nyerere atakwambia. Nyerere alisainiwa hicho kitu kwamba wao akina Nyerere akina Kawawa wakae Ikulu tu, lakini swala la uchumi lilibaki kwa Wahindi, Waarabu na wazungu. Hiyo speech iko TBC, nenda kwa TBC watakupa hiyo speech. Nyerere anaongea wazi. Nyerere akaona watu wangu wanazidi kuwa maskini tu, nafanyaje hapa? Nyerere akaja na Azimio la Arusha. Ndugu zangu, kuna vitu hawa viongozi wetu wanavisimamia ni hatari. Ndio maana huwezi kuibaka akili yangu nikaandamane eti Chadema awe rais au Chauma apate urais, wakati najua hao wote waliletwa systematically kutupumbaza sisi. Hivi wa Tanzania, Afrika Mashariki, nchi inayoongoza kwa wasomi ni ipi? Ni Kenya, eh? Hali yao ikoje? Juzi wametoka kulinajisi bunge lao. Uongo kweli? Kwa Afrika hii nasikiaga rumors huko mtandaoni, nchi yenye wasomi wengi Nigeria, wakoje? Wanauana wenyewe kwa wenyewe. Hiyo elimu ya kuuana kwa wenyewe kwa wenyewe, unafikiri wameipata wapi kama sio kwa wazungu na Waarabu? Watanzania, mara mwisho niliwaambia nina mpango wa kuanzisha dini yangu. Lakini hiyo dini nataka isapotiwe na JKT. Maana kiini cha hiyo dini yangu ni kugawana riziki. Hakuna binadamu wanaoana wakiwa wanagawana riziki wewe. Yaani kama mafanikio yangu mimi moja kwa moja yana faida kwako, hivyo utaniua kweli? Lakini kama mafanikio yangu ni yangu mimi kama mimi, lazima uniue ili upate hiyo hayo mafanikio yangu. Yaani Watanzania, we are engineered to hate ourselves. We are engineered to hate our country. We are engineered to hate our continent. Hilo neno engineered ni pana sana, kubwa sana. Engineering maana yake ni kudesign kitu kiweze kukusaidia katika jambo fulani. We are engineered, we are designed. Usimuone Larry Madowo yuko busy kutafuta mabaya Tanzania wapelekee CNN. Yuko engineered hivyo kuanzia shuleni. Ndio elimu wanaopewaga shuleni. Wafikiri Wakenya wenyewe kwa wenyewe sio wazalendo wa nchi yao. Watanzania sisi tuna msingi wa kulipenda ile taifa letu. Nyerere alitutengenezea. Lakini ecosystem inapambana kumdemonize Nyerere vibaya mno. Mimi naiona, wewe huwezi kuiona wewe. Huwezi kuiona. Kama naweza kusoma darasani mpaka darasa la 12 nimchukie Nyerere. Kama naweza nikasoma mpaka darasa la 12 nisijue thamani ya ardhi yangu. Huwezi kusema huo ni mpango kazi wa watu ambao lengo la hao watu waje wakwambie hii ardhi hapa nikiona naiona hela. Come on! Watanzania, wazungu na Waarabu hawajawahi kutupenda. Wamewekeza fedha nyingi sana kutupumbaza na kutugombanisha. I will tell you the truth. Hao watu wamewekeza fedha nyingi sana kuhakikisha sisi tunawaza huyo Mungu akusadikika, alafu wanachukua madini yetu. Hawa watu wamewekeza fedha nyingi sana kuhakikisha tunakuwa na mtaala mbovu wa elimu. Watu wako busy wanatafuta degree. Bro, mimi nilikataa degree. Nilipofika Dar es Salaam nikaona jinsi watu wenye degree wanavyodhalilika. Unafikiri ningeenda chuoni nikapata hiyo degree, ningebeba zege? Mimi nabeba zege na wabeba zege naambia mimi sijasoma. Lakini hapo kuja mambo serious nikaonyesha the real inside of me, who am I. Wanaogopa wanasema, wewe sio Mtanzania, wewe huwezi kuongea kizungu kizuri hivyo afu unajifanya hujasoma. Hapo unakuta kasirika, afu hata mtu anakuletea masiara, inabidi uongee yani unaongea mpaka ma cubic meter ma everything, mtu wewe umesoma wapi ama vitu yote, mtu anaogopa. Kwa sababu wakati mnafanya zile kazi watu wanachukulia wote ni wajinga. Ni kitu gani nataka kuambia? Tunapumbazwa ili tuibiwe. Madamu harakisho mchakato wa katiba mpya. Yaani mimi natamani mchakato wa katiba mpya uanze kuliko hata maridhiano. Kwa sababu katiba mpya itamaliza hata, yaani katiba mpya itaua hata hayo magomvi. Hakuna magomvi yatakayokuja. Tunahitaji katiba ya kumiliki ardhi yetu. Tunahitaji katiba ya kutengeneza elimu ya mtu kujua thamani alipozaliwa na thamani ya nchi yake.
Lazima tuwe na two curriculum. Tuwe na curriculum ya Tanzania kama Tanzania na regional curriculum. Lazima tuwe na mtaala wa kitaifa na mtaala wa sehemu uliozaliwa. Hichi kitu lazima nitagombana na serikali wewe. Siwezi kutokana na mzungu aliotoka sijui nchi gani huko, ananiambia eti ardhi yangu mimi nilikozaliwa anaijua kuliko mimi ambaye nimezaliwa pale. Hilo tusi kubwa sana wa Tanzania. Ina tofauti gani na mtu akwambia nakujua kuliko unavyojijua mwenyewe? Eti si aliens wanakuja wanachukua ardhi yetu. Aliens wanakuja wanachimba madini yetu. Watanzania, huwezi kwenda Urusi unaenda kuchimba gesi yao. Huwezi kwenda Urusi unakwenda unachimba mafuta yao. Wanachimba wenyewe. Kwa nini? Walijifunza thamani ya ardhi yao. Nenda Marekani una dola 500,000, unafungua kiwanda. Faster faster wanakupa, unafanya uwekezaji. Mtaji wako ukikua unaondoka unaenda Indonesia. Wala wajali. Watu 9 wanaendesha nchi. Ni hatari, hatutaki kitu kama hicho. Mafanikio ni mfumo unao affect watu wote wa nchi. Mafanikio sio kikundi cha watu fulani kuendesha nchi. We don't need that. Watanzania, katiba mpya, ardhi ni ya Watanzania, number 1. Namba 2, tunahitaji mfumo wa elimu, watu kujua thamani ya nchi yao na thamani ya sehemu walizozaliwa. Hivyo vitu viwili tu hivyo. Hata Chadema hawezi Chadema anakuingiliaje? Hivi kuna mtu anaweza akaendesha maisha yako wakati una hela yako wewe? Mtu anakucontrol vipi wakati wewe una hela yako mfukoni? Lakini mtu anakucontrol kwa sababu anajua huna hela. Bana, chukua hii laki sijui nini, kalipue sheli fulani. Unaenda unafanya, si una hela. Ndiko tunakoelekea. Lakini vipi vituo vya mafuta vyote ni vya kwetu sisi wenyewe tunaviendesha? Wewe unaweza kunipa bomu nikalipue kituo cha mafuta ambacho direct kina affect maisha yangu. Watanzania, we are being engineered to hate ourselves, we are being engineered to hate our country, we are being engineered to hate even our own continent. We need to change this script ASP. Vinginevyo tutaichoma nchi yetu kama Kenya, tutaanza kuuana kama wa Nigeria. Elimika, usiwe msomi.